Kilichosababisha Yesu akaacha mbingu akaja duniani ni roho ya mtu.
What caused Jesus to leave heaven to come to earth is the soul of man.
Mara nyingi unaiona kwa ujumla.
Most times,
Yesu alipokuwa anakufa msalabani, hakuwa anakufa kwa ujumla, alikuwa anakufa kwa ajili ya mtu mmoja mmoja.
when Jesus died on the cross, he did not die for Jesus died for one person.
Kila mtu atakayemwamini.
Everyone. Whoever believe, the Bible says,
Si Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie.
for God to love the world that he gave,
Hajasema kila wanaomwamini, anasema kila amwaminie ili awe na uzima wa milele.
did not say all those, everyone, whoever believes will have everlasting life.
Maana yake ni nini?
What it means,
Yesu alipokuwa anaangikwa msalabani, hakuona watu kwa ujumla, alikuwa anaona mtu mmoja mmoja, kama ambavyo wote watasimama mbele za Mungu mmoja mmoja mbele ya kiti chake.
when Jesus was crucified, he not people in totality. He saw individuals as all stand before his seat, each after another, one by one.
Akiokoka huyu, akaokoka na huyu, akaokoka, yeye anapata utukufu, anasema yes.
If one is saved, one.
Na ndio maana maisha yako ya kiroho
And that's why your spiritual life,
usiyachukulie kwa jumla.
don't take it in totality.
Si kanuni ya kiroho kuchukulia kwa jumla.
It's not spiritual principle to take things in totality.
Sisi tumeokoka, sisi tunaenda mbinguni, sisi no, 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 no.
We are born again. We are making heaven. We are, no, hapana.
Mimi nimeokoka, mimi ninaenda mbinguni.
It's I am born again. I am saved. I make heaven.
Watu wote hapa mkisema hili ni kanisa moja lenye lengo moja.
All people here say, if all people say this one church with one objective,
Nataka ujue roho ya mwanadamu ni ya thamani sana.
I want you to know the soul of man is so precious.
Kuna watu unakutana nao barabarani wamelala hadi kwenye mitaro.
You meet people in the streets, they sleep in the gutters.
Unawaangalia, unawacheka, unasema huyu pombe itamua.
You laugh at them. You say,
Hujajua unacheka roho ya thamani. Huyo mtu mmoja ndio Yesu alikufa kwa ajili yake.
you don't know. This one person, Jesus died for him.
Unapita barabarani unaona mtu anachomwa moto.
Someone is torched in the street.
Wanamweka tairi, wanatia na kiberiti, unaangalia unasema ya uawe yametutesa haya. Hujajua Biblia inasema Mungu afurahi kifo cha mwenye dhambi. Na nitakwambia dakika chache zijazo, hasara kubwa Mungu anaoipata kwenye ulimwengu huu ni mwenye dhambi anapokufa na dhambi yake.
You don't know. The Bible says, the great loss to God is when a sinner dies in his sin.
Huwezi kuisaminisha roho ya mwanadamu na kitu chochote.
You cannot compare the soul of man with anything else.
Na ndio maana hata tukatoa bilioni 1 kwa habari ya kazi ya Mungu, haina nguvu zaidi ya ile roho moja iliyookoka.
That's why even if you can give 1 billion for the work of God, it's not more valuable than one soul we save again.
Hii mimi huwa inanisaidia sana kwenye huduma.
This is what is helping me in the ministry.
I can give anything, even the last I have.
Naweza nikatoa cha mwisho nilicho nacho for one person to be born again,
At least mtu mmoja aokoke. Kwa sababu najua hakuna thamani ya fedha.
because there is no value of money.
Mashando robosika bahata. Kwani hujasoma Biblia inasema nini? Ninyi mliokolewa si kwa vitu viharibikavyo,
The Bible says that we are saved by the things which are not corruptible, not for silver.
si kwa fedha wala kwa dhahabu, bali mliokolewa kwa damu.
You are saved by the blood,
Hamkuokolewa kwa fedha.
not saved by money.
Na Biblia inasema ambaye alimnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila nchi kwa damu yake.
The Bible says, who bought God, people, every nation. Amen. By his blood.
Kama kulikuwa kuna uwezekano wa hela kutolewa uokolewe,
If there was a possibility for money to save you, God will give the money.
Mungu angetoa hiyo. Maana Yesu alishika mahali akasema, roho hii radhi, lakini mwili dhaifu.
Jesus came to a point and said, the spirit is willing, but the flesh is weak.
Ikiwezekana tumia njia nyingine yoyote kuniokoa mimi, kuniokoa nisiingie msalaba.
If possible, use alternative to save me. I should not take the cross.
Lakini Mungu akamwambia hakuna njia nyingine.
But God said, no alternative.
Njia nyingine ni umwage damu yako kwa ajili ya wanadamu.
The only way,
Kama almasi ingetosha ungeokolewa nayo.
if diamond could be enough to save you, if silver could do it,
Kama fedha ingetosha ungeokolewa nayo. Lakini anasema hamkuokolewa kwa vitu viharibikavyo, sio kwa habari ya fedha, sio kwa habari ya dhahabu, sio kwa habari ya kitu chochote. Mliokolewa kwa damu yake.
you are not saved by corruptible things except his blood.
Roho ya mwanadamu ni ya thamani.
The soul of man is so precious.
Nataka ukipita huko barabarani ukiwaona wenye dhambi, angalia gharama aliyoilipa Yesu kwa ajili yao.
I want you to go on the streets. When you see sinners, see
Hao wenye dhambi unaona wako hai, fanya kitu kwa ajili yao, sema neno kwa ajili yao, wahubirie habari njema, zungumza nao kwa habari ya Mungu.
the sinners who see alive, do something for them. Speak a word for them. Preach good news. Talk them about God.
Usione aibu, sema.
Don't feel shy. Speak out.
Hata kama ni aliyepitiliza,
Even if a worst prostitute,
ni jambazi aliyepitiliza, siku akifa katika dhambi yake ni hasara tayari.
the armed robber, the day they die with their sin is a loss.
Manake Mungu ameipoteza roho ya mtu.
Because God has lost a soul of somebody.
Maana baada ya kifo ni hukumu, na hii hukumu ni ya jehanamu ya moto.
Because after death is judgment. And this judgment is the Jehannam of fire.
Ile roho haiendi kuishi na Bwana milele.
Their soul won't live with God forever.
Ukimuuliza Mungu mbinguni anawaza nini juu ya wanadamu, hatakwambia nawaza siku moja mataifa yote yakusanyike mbele zangu.
When you ask God in heaven, what do you think about men? Say, I want to see one day all the nations gather for me, all of them.
Yote. Wanyaturu wakusanyike, Wasambaa wakusanyike, Wapare wakusanyike, Wachina wakusanyike, Wamarekani wakusanyike, wote kwa ujumla wao.
The Nyaturus gather, the Sambaras gather, the Paris gather, the Chinese gather, the Americans gather, all of them totality.
Ukiwa kuna mlevi unamkumbuka analewaga sana, manake Mungu amemwachia nafasi huyo mtu akutane naye.
If
Kama hautasimama, kuna watu wengi mtakutana nao wanalia jehanamu ya moto, watakwambia dada, mbona hukuniambia?
you'll meet many people, they'll cry in the Jehannam of fire, they'll complain to you.
Sasa angalia mimi nateseka hapa, mbona hukuniambia?
See, I'm suffering. Why didn't you tell me?
Roho ya mwanadamu ni ya thamani kuliko vitu vyote unavyovijua.
The soul of man is so precious than all everything.